Hey guys, amjambo, nawakaribisha katika video yako pendwa tena kutokea kwenye channel yako ya Mosp Tech. Na kabla ya yote, naomba usisahau kusubscribe, like, share kwa wana, comment please. Naomba comment yako, unaweza ukadondosha comment kuhusiana na kusifia video au kitu kingine chochote, lakini naomba pia utoe comment yako kwa nani, unaweza ukatuma namba zako hapo za WhatsApp kama una shida yoyote kuhusiana na simu yako, unaweza ukatuma video namba zako ya WhatsApp nikakuelekeza WhatsApp, au unaweza ukadondosha comment yako hapo kama kinafaa kuelekezea huku YouTube ni upload video kuhusiana na hilo jambo uliloniambia wewe, naweza nikafanya hivyo, au unaweza ukaniachia namba zako and then nikakutafuta WhatsApp nikakuelekeza kwa undani zaidi kama ni jambo fulani ambalo ni gumu sana. Au pia kwa wale ambao wanataka niwaelekeze mambo mengi sana kuhusiana na simu, unaweza pia ukaniachia namba zako hapo nika kujoin kwenye group langu la kazi, and then ukajua vitu vingi sana sana kuhusiana na simu. Sasa leo nimeonesha, nataka niwaletee tu utundu fulani hivi wa kutumia application mbili kwa wakati mmoja, yani kutumia simu yako kiurahisi sana. Kwa sababu simu ni ya kwako, lazima uitumie vizuri. Kwa hiyo wa kutumia application mbili kwa wakati mmoja. Lakini chonde chonde usije ukasema kwamba hii channel wana Moses ana upload video za uongo. Amna. Ndio maana nimeanza kutoa chonde kwamba hii nani huu ujanja hauko kwenye simu zote. Kuna simu zingine zinagoma, kwa simu zingine zinakataa. Kwa hiyo kama simu yako ikigoma, usije ukasema kwamba nilikuwa naelekeza kitu cha uongo. Hapana, ni simu yako ndo haina uwezo huo. Sasa twende tuingie kwenye application mbili, alafu nikuonyeshe jinsi ya kutumia. Tuseme nimeingia kwenye setting, nitatoka. Tuseme hata nimeingia tena kwenye calculator, nitatoka. Alafu sasa unajua hii ya kuleta hivi ili uanze kuzitoa. Sasa ukishaleta hivi uzitoe, kuna baadhi ya simu unang'ang'ania hapa katikati kwa nguvu, unaing'ang'ania application moja kwa nguvu, itakuletea kama inagawanyisha simu hivi, itakuletea kama inagawanyisha simu. Ikuletea kama inagawanyisha simu ndo application nyingine inakaa juu, app nyingine inakaa chini. Lakini sasa kuna simu zingine ambazo zikikuletea hivi, kuna hivi kama mistari mitatu huku juu, utavibonyeza kimoja chochote utakibonyeza hapa. Alafu ndio kuna hii lock na kuna hii split screen. Bonyeza kwenye split screen, achana hiyo lock, bonyeza hiyo ya chini. Umeona? Ukibonyeza hivyo kama unavyoona huku juu ni calculator, alafu huku chini itakuwa hamna kitu. Sorry kidogo. Umeona? Tuseme tuchague app nyingine ya kuweka hapa. No. Umeona huku juu ni calculator kama calculator, lakini huku chini tunafanya mambo mengine. Tuweza pia tukaingia hata kwenye nyimbo. Umeona kama unavyoona huku chini tuko kwenye nyimbo, lakini huku juu tuko kwenye calculator. Kwa hiyo unaweza kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja. Ni kitu kizuri sana. Mfano tuseme hata unaweza uka nani tuseme unataka ufungue akaunti yako, unaweza juu unafungua hata akaunti ya Facebook, chini unafungua akaunti sijui ya YouTube, sijui akaunti ya nini, zote tu, yani unafanya mambo yako kwa wakati mmoja. Na ukitaka utoke, sio kubonyeza huko chini, huku saa nyingine inaweza isitoe. Kuna baadhi ya simu Ukibonyeza kwenye hiki kialama cha huku chini kiweza kisitoe. Kuna baadhi ya simu ambao unafanya kama tuseme, ngoja nikutolee mfano. Tuseme unang'ang'ania hapa katikati alafu unashusha hivi chini ndo inatoka. Lakini kuna simu zingine ukishusha tu, ukibonyeza tu hizi za kurudisha huku nyuma inatoka yenyewe. Naomba usisahau subscribe channel yangu, like, comment, share, niachie namba hapo, and then nikujoin kwenye group langu la Telegram, WhatsApp ili upate ujanja mwingi sana kuhusiana na simu yako. Asanteni sana kwa kusikiliza. Jina langu naitwa Moses Big Charlton.